Party leader wangu iko hapa, Dr. Oburu Oginga. Na party leader ni moja, hakuna party leader mbili ama tatu, hakuna duplicate. Party leader ni Dr. Oburu Oginga na chama ni chama ya ODM. Na yeye ndio atatuelekeza kama kiongozi wetu, kama party leader wetu. Yeye ndio atatuelekeza njia ambayo tutafata saa hii na wakati ya uchaguzi. Na mimi naomba tusidharau Dr. Oburu. Tupatie Dr. Oburu heshima yake, kwa sababu yeye is the most senior politician in parliament today. Yeye ndio anafanya term ya 7. Sisi wote kama vijana tunaomba Mungu atufikishe hiyo umri yake, na hatujui kama Mungu atatufikisha. Hii ni baraka kubwa sana ambayo Mungu ametupatia. Na kuna wengine wanataka wakue kama kiongozi wetu ambaye alituacha, Baba Raila Amolo Odinga, kwa muda ya mwezi 2, mwezi 3. Huwezi kuwa Raila kwa mwezi 3 jameni. Raila amehangaikia Wakenya miaka karibu 40. Raila alikuwa amefungwa miaka 9, wewe hata hujakaa jela mwezi 3. Na unataka sasa kuwa kama Raila hapa Kenya. Tafadhali waende polepole, tuongozwe na ndugu yake ambaye ako na experience ya kutosha kwa chama chetu cha ODM, tuone mwelekeo itakuwa namna gani. Sisi tumeshaamua haturudi tena pale tulikuwa, tutakuwa pale baba ametuacha, tutakuwa ndani ya broad based government, na 2027 Mungu akikubali tutaungana na President William Ruto tutengeneze serikali. Wale wanaenda upinzani hata tayari wameonekana, waendelee kukua upinzani. Sisi penyewe tunataka handing over ceremony ya upinzani, tusaidie hao wachukue hii kitu waende naye, wajaribu pale pengine. Ya mwisho, askofu, sisi ni watu yako na sisi tunataka utuombee sana ili Mungu atuelekeze. Wanasiasa shida yao wanakumbuka Mungu tu wakati ya uchaguzi, akipita anasahau. Lakini sasa nyinyi pia kuna wengine wanapiga sisi viboko kali. Sitaki kuongea hapo sasa, tuache tu hapo hapo. Nimeshaongea na askofu, ataona vile atafanya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka kualika speaker.